Yes, mtazamaji wa Manara TV, nipo na Abdul Mkeyenge, mzee wa Ngumijiwe, ambaye maarufu kabisa unazoea kumuona kwenye meza ya magazeti pamoja na zilizojiri. Lakini siku hii ya leo kwa pamoja tumekuja Tanga kwa ajili ya machache kuhusiana na fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC. Na muda mfupi tu kutoka sasa vikosi tayari vimeweza kufika uwanjani. Tupate tathmini fupi ya mchezo wa leo, vikosi kwa upande zote mbili, na kwa tathmini ya Abdul Mkeyenge, mchambuzi wa Manara TV, atuelezee tu kwa tathmini yake, unaonaje mchezo wa leo? Karibu sana.
Pablo, mchezo utakuwa mgumu na ugumu wa mchezo kwanza ni title wa mchezo wenyewe, mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali siku zote haujawahi kuwa mchezo mwepesi. Tukumbuke fainali iliyopita ambayo Shamlia Bedi pale ni hawa Yanga dhidi ya Coastal. Ilikuwa ni mechi ya 3-3, mechi kaenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Hatujui leo utamuliwa na nini, lakini angalau kuna ahueni fulani inaweza kupatikana kwa walinzi wa Azam ama Azam kiujumla, kwa sababu Yanga leo watakuwa na Fisto. Tumekuwa tukiona mara kadhaa au mara kwa mara Mayele binafsi akiweza kuamua mechi. Yanga kama timu unaweza ukaibana, lakini Mayele binafsi ukashindwa kumbana na akaweza kuadhibu. Kwa Azam leo mabeki wao Daniel Yamoa, bwa mdogo Mwaikenda ama mkongwe yule Bruce Kangwa, wanaweza kidogo wakawa na hiyo ahueni ya kucheza na Yanga, haitakuwa na Mayele.
Lakini Abdul Mkeyenge, hapo hapo kwa Fiston Kalala Mayele, kuna baadhi ya messages katika mitandao ya kijamii nasema kwamba afadhali angekosekana Aziz Ki, lakini sio Fiston Kalala Mayele. Imekaaje kitaalamu?
Ndio huo hatari, ndio kukwambia. Ndio huo hatari. Aziz Ki sawa anacheza, lakini huwezi kumfanisha na Mayele. Pablo umekuwa shahidi Mayele mara ngapi anaviadhibu timu. Lakini leo angalau kuna ahueni fulani utaipata, na ndio maana unaziona hizo message mtandaoni. Wewe unafikiri anakuwepo Mayele kwa sababu ujue mechi zote angalia ambazo Mayele anakuwepo. Yanga anaweza kupoteza mechi ama wakapata sare, lakini hao mabeki lazima kitoka hapo wakaambiane huko ndani.
Azam FC kwa namna ambavyo wameianza safari yao mpaka fainali, unaona wana nini mbele yao?
Nadhani Azam hiki kikombe hiki ndicho cha kuchukua na kwenda kuambia mashabiki zao. Hatujafanya vizuri kwenye NBC, hatujafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, tumetoka mapema kabisa, lakini tumewaletea hiki Azam Sports Federation. Unajua angalau sio angalau, yani ni kitu kikubwa kwao kwa sababu wana misimu karibia mitatu minne hawajashinda kikombe chochote. Kwa hiyo kama mnacheza muda mrefu hamjashinda kikombe afu mnakuja kupata hii, unafikiri inakuwaje? Ikiwa ni kitu kizuri ambacho kinaenda kuwaongezea kitu kuelekea msimu ujao.
Utabiri wako wa mechi ya leo?
Unpredictable.
Lakini umesema Azam wana nafasi kubwa
Sijasema Azam wana nafasi kubwa.
kutokana na kukosekana kwa Fiston Mayele.
Of course nimesema wamepata unafuu.
Huo ni unafuu.
Huo ni unafuu.
Lakini ni still unpredictable.
Anaweza kawe Mayele anakosekana. Na Azam labda huenda kaenda akapoteza mechi. Ama anaweza Mayele hayupo, Azam kaenda kashinda mechi. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza matokeo unpredictable.
Unpredictable ndicho alichosema Abdul Mkeyenge kuelekea katika mchezo wa leo. Mtazamaji wa Manara TV, tumewezeshwa, tumependeza kutoka kwa K4S Security ambao wametudhamini moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga kuhakikisha kwamba tunafika hoteli nzuri, malazi mazuri na kukupa kile kilicho bora zaidi. Nikukumbushe tu Abdul Mkeyenge, K4S Security, walinzi au mabingwa wa ulinzi maeneo mbalimbali, hata hapa Tanga pia wapo.
Yeah.
Unapohitaji ulinzi nyumbani kwenye sherehe, hapo nimesikia unaoa tena.
Of course kila kitu.
Hautohitaji ulinzi.
Hawa watoto wameamua kupika story basi, lakini namna lolote.
Hii ni Manara TV, tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.